Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuona boti katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja kwa upande wako vikaweza kusababisha hali fulani ambayo ikawa pengine ni ya kukatisha tamaa ama hali fulani ya kuweza kukufanya ukose faraja katika kufanya jambo fulani. Inatakiwa uweze kuwa makini sana katika vitu ambavyo unavifanya kwenye mfumo wa maisha yako, kwa sababu usipokuwa makini kuna baadhi ya mambo unaweza ukayaruhusu na mambo haya yakachangia kwa kiasi kikubwa ama yakakugharimu kwa kiasi kikubwa kuingia katika shida fulani ama adha fulani ambayo mwisho wa siku inaweza ikakuletea matatizo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini hasa zaidi katika swala hili ambalo kuna jambo ambalo linaweza likaja kwa upande wako. Kwa hiyo inatakiwa kwanza mtangulize Mungu katika yote, yeye anaweza akakuepusha dhidi ya maovu ama mabaya ambayo mwisho wa siku yanaweza yakawa ni ya kuhatarisha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna jambo ambalo linaweza likaja kwa upande wako pia likaweza kukuhusisha moja kwa moja, ama ni lazima hilo jambo likuhusishe wewe. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, linaweza likawa ni zuri ama baya pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia inatakiwa umtangulize Mungu ili aweze kuepusha. Kama jambo ambalo linakuwa ni baya, basi moja kwa moja lisipate nafasi ama likose nguvu kwa upande wako. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa makini dhidi ya maamuzi pamoja na maneno ambayo utakuwa ukiongea. Kama kuna maneno ambayo utakuwa ukiongea na maamuzi ambayo unayafanya, basi inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu kuna maamuzi ambayo unaweza ukayafanya, lakini maamuzi hayo yanaweza yakawa ni moja kati ya maamuzi mabaya ama maamuzi ambayo yanakuwa hayako katika mstari ambao ni sahihi. Unaweza ukaamua jambo, lakini kumbe umeamua katika kipindi ambacho pengine una hasira sana, ama umeamua katika kipindi ambacho una furaha sana. Sasa maamuzi inatakiwa uweze kuwa nayo makini, kwa sababu ukifanya maamuzi pasipo kuweza kuwa makini, hii inaweza ikakuletea changamoto kwa upande wako. Lakini pia katika swala zima la maneno yako, basi inatakiwa uweze kuwa makini na maneno yako ambayo pengine utaongea na watu, lakini pia kile kitu ambacho kitakuwa kinakutoka kinywani mwako, basi hakikisha unakuwa makini nacho zaidi, kwa sababu usipokuwa nacho makini kinaweza kikakusababisha wewe kuingia matatizoni ama kuingia adhani ama katika shida ya namna fulani. Lakini pia ni kipindi ambacho kutokuelewana panaweza pakatokea baina yako na mtu mwingine. Kwa hiyo inatakiwa uweze pia kuwa makini, lakini pia hakikisha unaepuka shari ya aina yoyote ama tatizo ambalo linaweza likawa linasababishwa na mtu. Kwa hiyo kama kuna shari ambayo inahitaji kuweza kutokea, hakikisha unaepukana nayo kwa gharama yoyote ile. Usijiingize katika shari hiyo, kwa sababu hii shari inaweza ikapelekea mambo mengi kuweza kuvurugika ama mambo kuweza kuharibika kwa asilimia kubwa. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.